Expensive life. Unapoambiwa DC expensive life, hii hapo private jet inanichukua inanipeleka Kizimkazi, Bungani katikati, naenda kuangalia angalia mazingira. Twende twende twende. Expensive life, umepoa eh bwana, maisha ya Kizimkazi eh bwana, Mbugani, see you soon. Mambo ya Mbugani, mambo ya Mbugani, mambo ya Mbugani, pesa, tafuteni hela, tafuteni hela. This is DC Mwijaku. Kwaherini. Historia imekuja kuandikwa tena. MD Joseph Kusaga amekutana tena na Vunjabei. Ndani ya miaka 5 alimwambia ukituliza akili yako, discipline na ukifocus utakuwa mtu mpya, na kweli Vunjabei tayari ni mfanyabiashara mkubwa. Leo amekutana kwenye ndege moja kubwa ya Air Tanzania. I like that, my boss. I like that. I like that. Look at them. Look at them. They are smart, intelligent.
Tumetoka kwenye project ya Arusha.
Eh?
Kafanye
Labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Vunjabei ni kijana ambaye kiukweli ni vijana wa Tanzania wengi sana wanatakiwa kuangalia maisha na future ikoje.
Sikia maneno, sikia maneno hayo.
Ka fight
Maisha na future ikoje? Sikia maneno.
ka fight. Na nilimwambia miaka 5. Nikwambia?
Au uniambie.
Eh?
Uliniambia discipline and focus.
Wewe na nani?
Mimi na Diamond Platnumz.
Alimwambia
Wewe na nani?
na Mwambino.
Kwamba wanasikilizeni.
Na Mwijaku anazo picha.
Picha ninazo za ushahidi.
Picha unazo?
Ninazo ushahidi.
Zitume picha.
I like that. Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi nitafata nyayo.
Lakini nilisema Vunjabei, mimi nakuona wewe ni mtu ambaye unaweza ukafika sehemu.
Ndio. Na leo huyu hapa ni mfanyabiashara mkubwa.
Sio hivyo tu, kuwa mfanyabiashara ni tofauti, lakini atafungua milango mingapi ya watoto wa Tanzania.
Let's go.
Yes, yani hiyo ndio kitu ambacho ni muhimu kuliko chochote.
I like that. Thank you, my big boss. Thank you. Vunjabei, wewe ni mfano wa kuigwa sasa.